Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Kama unavyoona movie inaanzia hapa. Hawa binadada wawili ni marafiki sana. Mmoja alikuja tu kutembelea rafiki yake na kumwambia alikuwa na harusi mzuri sana. Muda sio mrefu huyu akiwa amefanya harusi, lakini huku kuja kumsalimia akaona tu kuna mfanyakazi mwingine ako hapa nyumbani. Kamwambia mimi nimeshangaa sana. Kuona mfanyakazi anavaa nguo fupi kama zile. Kasema hapana, yule sio mfanyakazi. Yule ni rafiki yangu wa kitambo tu, alikuwa sister yangu. Namchukulia kama sister yangu. Hapo tu sione vibaya. Ati na bwanangu mimi namwamini sana. Kwa hiyo sasa hayo mambo hayakuhusu. Akasema hainuhusu, lakini ni inabidi nikushauri rafiki yangu. Akasema hapana, hapo usijali. Kwa sababu mimi ndio nimemleta, nikitaka tu nitamtoa hapa nyumbani kwangu. Lakini kuangalia siku hizi hana tabia mbaya, ni vile tu umemuona. Upande mwingine tunaona mchizi hapa, bwana huyu mama alikuwa anaongea na simu. Huyu ndio sasa amefanya harusi. Tukaona tu yule mfanyakazi amekuja nyuma ya huyu boss akiwa anaongea na simu. Amekuja tu kidogo kidogo kama ni bibi yake. Alikuwa anaongea sana. Alimlalia sasa na kumshikashika vibaya. Jamaa huyu ameangalia akaona sio bibi yake, akashituka sana. Akasema we, sura mbaya hivyo. Unaingia aje kwa rumu yangu? We ni bibi yangu? Akasema hapana. Toka hapa haraka haraka. Akamkimbisha akasepa zake. Jamaa hapa fulani akarudi akafunga mlango na kwa amekasirika sana. Na simu hajakumbuka kuikata. Mwenye alikuwa wanaongea naye kwa simu anasikia tu ya maneno. Upande mwingine sasa tukaingia hapa tukaona ule binadada mfanyakazi hapa nyumbani ameanguka chini. Ni kama tu apumue hata kidogo. Lakini hapo bosi yake alikuwa ameenda kununua vitu huko kwenye supermarket. Alikuja ghafla na kumuita lakini haitiki. Kufika hapa akaona tu ameanguka chini. Walianza sasa kumtingisa sana wakiwa wanamwambia amuka amuka amuka, shida gani shida gani? Bwana yake akamuuliza kumbe alikuwa na shida sister yako? Akasema hapana, hakukuwa na shida yoyote. Inabidi tumpeleke hospitali kwa sababu mimi naona tu ako na shida kubwa. Mambo ilienda tu tukafika hapa kwa hospitali. Lakini jamaa huyu daktari akawa anamwambia ni kama tu inaonekana ni mjamzito. Akasema hapana, hiyo mambo haiwezekani. Mjamzito aje? Hana bwana. Sasa ni mjamzito aje? Wakati alikuja kwangu hakukuwa na hiyo mimba. Hiyo mimba ni ya nani? Jamaa akamwangalia akasema sasa mbona unaniangalia, ni mimi nimempatia hiyo mimba. Sasa wakashangaa sana. Huyu mfanyakazi hapa akawa anaangalia sana. Akasema niambie, ni nani alikupea hiyo mimba? Akanyamaza sana, hataki kuongea. Bwana akamwambia wewe nyamaza, usimuulize saa hii. Hako kwa mtu mzuri sana kukujibu. Mfanyakazi amekasirika vibaya na kuangalia bosi lake. Akaa amekasirika vibaya sana. Aliamua tu kulala akasinzia. Lakini bwana hapa hasikii kilichotokea. Siku hiyo ilikuwa siku mbaya kwa maisha yao. Sasa wakifika hapa nyumbani walianza kubishana na kumuuliza nani alimpatia hii mimba. Akakataa tu, akaamua kusepa zake. Finya neno subscribe, share, like and comment. Upande mwingine tukaona sasa bosi akiwa na bibi yake akiwa anamkatia sasa hizi kucha. Sasa hapo amesikia mtu anapiga hodi. Alienda tu kufungua haraka haraka akasema anakuja anakuja, ni nani? Bosi huyu sasa alikuwa amekaa lakini ako na woga sana. Akasema ikijulikana tu kuwa ni mimi, hiyo itakuwa shida. Hapa sasa bosi ndiye akampatia mimba yule mfanyakazi wa nyumbani. Itakuwaje? Hapo kufungua sasa yana ameingia ni mama huyu mfanyakazi. Bosi alisimama akasema okay, umekuja. Oh, asante sana. Wewe ni nani? Akamwambia mimi ni mama yule mfanyakazi wa huku. Nimesikia tu kuwa ako na mimba. Ati ako na mimba? Nani akakwambia hivyo? Ati wewe unaona mimi sijui. Sijui mambo ya mtoto wangu. Ati najua tu mambo ya mtoto wangu, naongea na yeye kila siku. Mfanyakazi sasa nyumbani akuja hapa akiwa anafurahia, akiwa anacheka sana, ati mami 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 mami. Hapa amekuja tu na kumkumbatia kwa nguvu. Jamaa hapa akasema sasa nani alimwambia sasa ako na mimba? Akashangaa sana kumuuliza bibi yake, akasema hapana, mimi sikukumwambia. Jamaa sasa alianza kutetemeka tu. Akasweat sana. Akasema okay sana, akasema asante sana. Ati umefanya kazi nzuri sana kumpatia mimba mtoto wangu. Akasema nani ampatia mimba mtoto wako? Ni mimi ama? Akasema sio wewe sasa unipatia mimba. Jamaa alianza kuona kizunguzungu na kuangalia sasa mke wake. Mke wake anaona tu ni kama filamu. Akasema wewe unipatia mimba wakati sasa nilikuwa hapa nyumbani kwako. Ukanipatia mimba tu kwa sababu wewe huku unataka sasa bibi yako apate mtoto. Akasema hapana, mimi sikufanya hivyo. Bibi yao mchizi sasa alianza kukasirika, lakini mchizi akawa anamwambia bebe, tunaweza ongea kidogo tu. Wacha tuongee tu mambo aishe. Amekuja hapa kaanza kulia sasa, machozi kaanza kutoka sasa. Akamwambia mimi sikumpatia mimba kwa makusudi. Ilikuwa mara moja tu, kwa bahati mbaya ikakuwa hivi. Lakini unajua tu nilikuwa nakupenda sana. Sikumpenda. Akasema mbona hukunipenda sasa ukanipatia mimba? Akasema ipo mbafu, nyamanza hapa kwa nyumba yangu. Matusi imezidi kupanda sasa. Mama yake akakasirika sana. Mchizi naye akakasirika tu, wakati ulikuwa unafanya hivi na hivi hivi na hivi ukiwa unaenjoy, Mbona ukufikiria kama unaweza mpatia mimba? Hapo sasa mambo imeisha. Najua atakuwa bibi yako wa pili. Utamuoa hadi huyu mtoto awe mkubwa sana. Akasema hapana. Hapa sasa bibi yake alikuwa analia sana na kuangalia tu vitu zimetokea hapa nyumbani kwao. Jamaa huyu sasa alianza kuona kizunguzungu. Mama yake akamwambia inabidi wewe wa bibi wawili. Akasema hapana, mimi sitaweza. Ati utaweza si uko na pesa? Ati hapana, mimi sasa nataka tu mtoke hapa nyumbani kwangu. Mtoke hapa nyumbani kwangu kabla sasa nifanye vita. Akasema hapana, wewe fanya vita tu.
Ukiongea maneno mengi tunakupeleka ndani ya polisi. Akasema hapana, hiyo nayo ni kitu ngumu bwana, msinifanyie hivyo. Lakini hapa bibi kwa hii sehemu nyingine sasa alikuwa analia sana. Amelia kabisa hadi kuleta madamu. Akasema hapana, hapana, umenifanyia hivi mimi. Kwa nini nilikuwa nakupenda sana? Tumefunga ndoa sasa miezi mingapi tu, umeanza kunichiti, kunisaliti kila wakati, kila mahali. Kama nakuona tu hapa nyumbani, ni kusema tu kwa makarabu hapo sasa umejulikana kwa wewe ndio bwana wa mara wenzako. Akasema hapana, bebi usiseme hivyo. Alilia tu na kumpiga kwa ukali sana, akasema nyamanza, nyamanza. Sitaki hadi sauti yako. Bwana alipiga magoti lakini amuonee huruma hata kidogo. Akamrusha chini na kwenda tu akiwa analia kwa sauti kubwa sana. Jamaa amebaki hapa na kushangaa. Alianza kulia. Alikumbatia hizi bed sheet na kuwa anasema sasa hii ni nini? Hii ni nini imetokea? Shida gani? Ilikuwaje ndio sasa huyu bwana afanye kazi ile? Alianza kulialia sana, akasema hii mambo haitawezekana. Mama yake akawa anamshauri msichana wake, akasema msichana wangu, plani yetu sasa imefikiwa, umeipata. Lakini upande mwingine tukaona tu yule mama ameenda kumshauri rafiki yake. Akasema rafiki yangu, unakumbuka wakati uliniambia kuwa mfanyakazi wangu anaweza kuwa anapenda bwana yangu? Hiyo mambo ilikuwa ukweli. Akasema mimi nilikuwa nakwambia, hukuona. Mimi nimekushauri. Nilikwambia tu yule mfukuze kabla afanye chochote. Lakini siku hizi uko ndani ya matatizo. Na utafanya nini? Akasema nitafanya nini kweli? Ni shauri. Mimi nataka kutoka tu. Akasema hapana. Acha ujinga kama hiyo. Sasa unataka kutoka tu, utoke ndani ya nyumbani kwako. Uharibu ndoa yako. Kwa jua mfanyakazi? Hapana. Inabidi tu mfukuze. Rafiki yake amemshauri kuwa anaweza fukuza hapa mfanyakazi. Huyu mama amekuja tu kuongea na mfanyakazi. Kamwambia anataka tuongee, niambie ukweli. Utatoka hapa lini? Kwa sababu nilikuwa nakuchukulia kama rafiki yangu. Na mama yako alikuwa rafiki yangu. Lakini vile mlinifanyia ni vibaya sana. Mimi nataka nikuulize, mko na mpango gani kwa bwana yangu? Unataka kuniharibia ndoa? Ni kama tu ndoa imeshaharibika. Akauliza, nataka tu nijue. Lakini hapo akasikia mtu anaongea. Akasema nani anaongea? Kuja hapa ni yule mama mzee. Amekuja akasema usiulize msichana wangu maswali mengi kwa sababu ako na ujauzito. Anataka kutulia. Akasema mami, mko na plani gani hapa nyumbani kwangu? Akasema hapa ni nyumbani kwako. Hapa sio nyumbani kwako. Unaweza toka hapa wewe ukaenda tu. Ati mimi niende? Niharibu ndoa yangu? Unataka kuharibu ndoa yangu? Akasema hapana, hiyo nayo haiwezekani. Alianza kumuuliza mfanyakazi, lakini mfanyakazi amenyamaza sana. Mama yake ndiye anamuongelea akasema, huyu ako na ujauzito wa bwana yako. Ukisema sasa hapa ni kwako, wewe huna mimba hata kidogo. Alianza kukasirika sana akasema, mimi nataka utoke hapa sahi sahi sahi. Wewe utoke hapa kwa hii nyumba uende. Ndio akaye na mwenyewe amepatia mimba. Mambo imeanza kubadilika. Akasema kama hutaki hayo mambo, mimi nitakumaliza kwa hii nyumba. Finya neno subscribe, share, like and comment. Mama mzee tu akazidi kumubishia sana, akamwambia wewe ndio utoke hapa kwa hii nyumba. Kwa sababu usipotoka utaona maajabu. Kuna kitu nitakufanyia. Kwa sababu najua sasa huyu bwana wako amepatia mimba mtoto wangu. Hata nikitaka nampeleka ndani ya polisi, hizi pesa zenye mko nazo tutapatiwa. Kasema hapana, msifanye hivyo mami. Alianza kuogopa sasa. Kasema tutafanya aje sasa? Mimi nataka tu ondoke hapa. Kasema mimi siwezi kuondoka kwa sababu hapa ni kwangu. Mimi ndio nilimtangulia kuingia. Nikamleta kama mfanyakazi wa hapa, kama rafiki yangu, na wewe ulikuwa rafiki yangu. Ukanishauri kila siku, ukaniambia tu niende ndoa tu nifanye hiyo ndoa itakuwa mzuri sana. Kumbe ulikuwa na lengo lingine. Sasa mbona umekuja hapa kunisumbua na kunivurugia maisha? Maisha sasa imeanza kuvurugika. Huyu mama sasa ameona mtu mwingine. Akasema marafiki kweli ni mabaya. Marafiki ni mabaya. Hapo sasa huyu ameamua tu akasimama akaenda. Alienda tu akiwa amekasirika sana, akaenda tu kumwangalia bwana yake. Lakini upande huyu mama akakaa hapa na kuongea na msichana wake. Akamwambia msichana wangu, usijali, wewe usiwe na wasiwasi. Ni nani na nani sasa? Kumbe ni yule rafiki yake sasa na yule mama mwenye nyumba. Akamwambia hapana. Ni aje sasa? Inabidi umfukuze atoke hapa. Wewe sasa anakuongoza kama nani? Unajua ile ndoa ni yako. Hapa ni nyumbani kwako. Mfanye harusi ya government na ya church. Mbona hutaki kumtimua atoke pale? Mimi naweza mtimua haraka haraka. Akizidi kukua pale atazoea. Wewe utaona jinsi ya kumtimua. Inabidi ufanye kilichowezekana ndio atoke hapa. Alimsikia tu kwa makini, lakini tunakumbuka kwamba kwa mama yake alimwambia atamfanyia kitu cha ajabu sana. Akasema usiogope mambo ya mama yake. Usiogope hiyo mambo, rafiki yangu. Baada ya hayo yote sasa akasepa zake akaenda. Akasema usikiwe mtoto mdogo sana, kwa makini bwana. Sasa hapa amesimama tu na kushangaa sana. Akaona dunia imeanza kubadilika kara. Haha, itakuwaje hii movie ya leo? Andika kwenye comments, hii movie unaionaje? Pale nyingine tukaona yule jamaa fulani sasa ameenda kazi. Akiwa anaongea na rafiki yake akamwambia, rafiki yangu, nyumbani kwangu ni kubaya sana. Akasema ni kubaya aje? Ati nilikuwa nakwambia tu kuna mrembo amekuja hapa kufanya kazi nyumbani kwangu. Ati yule yule tu nikuja nikaona tu anavaa nguo fupi hivi hivi. Akasema ati mimi nilikuwa tu naona tu kuna kitu itatokea. Niambie imekuwaje? Kuna kitu itatokea. Mimi nilikuwa naona tu anakupenda vile anajitokeza mbele zako nikaona tu unajua mimi kumuona mara ya kwanza nidhani tu ni bibi yako. Upande mwingine sasa tukafika hapa, jamaa kiwa amepagawa sana.
Lakini hapa ameenda tu kufika kwa nyumba akawa anabishia mke wake, akamwambia hapana, mke wangu, mbona unanibishia kila wakati kila wakati ukaniambia ndio nimempatia mimba? Wakati nimpatia ile mimba ulikuwa nikwambia tu ndio ukasababisha haya yote nikampatia hiyo mimba. Kasema sasa nyamanza saa hii, sitaki tu nibishie kila wakati kila mahali niambie nimtoe hapa. Nimtoe hapa kwenda wapi? Wewe ndio ukamleta hapa nyumbani, inabidi umtoe. Mimi sina uwezo wa kumtoa hapa kwa sababu ako na mimba yangu. Inabidi tu anipatie mtoto wangu ndio atoke hapa. Bibi akabishana sana akasema hapana hapana, hiyo haitawezekana. Nataka tu atoke sahi sahi sahi. Akasema kama unaweza kumtoa enda umtoe, lakini mimi tu ninyamanzie. Alianza kuona kizunguzungu sasa. Akasema Mungu wangu nitafanya nini? Asubuhi iliyofuata siku hiyo, sasa tukaona mama mmoja hapa akiwa anapiga hodi haraka haraka kabla watu waamuke. Amekuja tu kufungua. Akasema wewe umekuja ni nani? Nataka utoke hapa nyumbani kwangu. Hii nyumba ni ya mtoto wangu. Nataka utoke hapa uende. Usipotoka hapa nyumbani kwa msichana wangu, nitakukalia vibaya sana. Mimi usinizoee. Mimi niangalie tu ogope. Akasema wewe uko na nini? Unanishinda nguvu? Uko na nini? Wamama wazee hapa walianza kugombana sasa. Vita ikakuwa vita. Wakasema wewe ondoka hapa uende. Ati mimi siwezi ondoka hapa niende. Msichana wangu ameolewa hapa. Wako hajaolewa hapa. Akasema okay, kama hajaolewa hapa sasa mimi siwezi toka hapa. Kwa sababu najua hapa ni kama ni kwangu. Akasema hapana, sio kwako. Inabidi wewe uondoke. Ati mimi niondoke? Wewe ndio unafaa kuondoka mapema. Kwa sababu nikiondoka sitakuacha hapa salama. Inabidi utoke hapa. Unanionaje kwanza? Hapa sasa vita ilianza. Walianza kugombana, ndio hiyo. Finya neno subscribe, share, like and comment. Migombano sasa ndio hiyo. Sasa watu wakasikia, wakakuja hapa kutawala kuangalia, wakasema we, hii ni nini, hii ni nini? Hey, imekuaje imekuaje? Vita ikasimamishwa. Lakini hapa wawili wakaanza kubishana. Ati wacha tu mimi nimupige kibao kimoja tu ndiye ajue mimi ni nani. Vita ilianza kuwa vita. Jamaa hapa ingine amelala hapa kwa kiti. Unakuwa angalia kwenye simu. Hajaangalia tu ni nini inafanyika huko nje. Lakini alikuwa amefurahia sana na kuendelea zake kwenye TikTok. Mama huyo aliingia tu na kukasirika. Akasema wewe umekuja hapa kwa kufanya nini? Toka hapa uende. Mimi nataka nikufukuze wewe hadi na mama yako. Toka nyumbani kwa msichana wangu, ama wewe ujauzito wako tuitoe itoke haraka haraka. Unajua siku hizi tu unalala tu kwa kunywa chai, kwa kula chakula, kwa kula kila kitu hapa. Ni kama umeoleka hapa. Hapana, hiyo mambo haiwezekani. Mimi nimekukujia sasa, nataka utoke hapa. Lakini akawa anamwongelesha akasema hapana. Mama mwingine nao sasa ameteremuka. Itakuwaje sasa? Vile tumeona vita ni kama tu hapa vita itaendelea. Hii nyumbani sasa ni kama ndoa imeshaharibika kitambo. Akasema wewe sasa usibishie mtoto wangu. Mimi naomba tu utoke hapa. Naomba tu utoke hapa. Kwa sababu mtoto wangu inabidi tu akae hapa. Akule chakula mzuri, akunywe maziwa, akule kila kitu kama mwenye ako na mjamzito. Akasema hapana hapana. Mimi nimesema mara mbili mara tatu toka hapa. Akasema hiyo mambo haiwezekani. Wacha tu tuongee kidogo. Akasema tuongee mimi na wewe nini? Hatuongei mimi na wewe kwa sababu tunaona tu mimi na wewe kari ni nani. Jamaa akasema wewe ndio unaondoka. Akasema mimi niondoke? Siwezi ondoka hapa. Hapa ni kama kwangu. Akasema wewe na mimi tutaona tu, tutaona. Akasema mimi nimekuja tu, nimekuja hapa. Akasema umekuja lakini na mimi niko. Umenikuta hapa sasa. Ndio nitakuonyesha tu. Nitakuonyesha. Akasema unanionyesha nini? Wewe unanionyesha nini sijaona? Unajua mimi ni mama mzee, nimeona vitu mingi sana. Hapo kibao ndio hiyo na kuanguka chini. Vita imeanza hapa sasa. Huyu naye amekuja tu kuangalia kwa gorofa ya juu, akaona tu kuna vita inafanyika huko kwa gorofa ya chini. Ameenda tu na kuteremka chini, akaona mama yake ananiguswa sana kama samaki. Hebu angalia sasa nini inafanyika. Vita ndio hiyo. Hii nyumba sasa imeanza kuwa nyumba ya vita. Walianguka chini, chini juu, chini juu, chini juu. Ndio hiyo sasa vita. Na kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe. Hapo sasa karibu wachizi wale wakawa wanaingia wakasema, vita ya nini? Vita ya nini? Vita ya nini? Mnafanya nini kweli? Walianza kugombana tu, wakakaa na kutulia tu wanyamanze. Wakasema tunyamanze, ndio tuongee tuone hii mambo, tuone vile tutatatua hii shida. Jamaa huyu mchizi alikuwa amekasirika sana kama bosi mwenye nyumba. Akasema sasa mmekuja hapa mkiwa wawili. Mmeanza kugombania nyumbani kwangu. Mimi unajua naweza kufukuza hapa mkatoka mkaenda. Mnafanya nini? Akasema hapana, hatutaenda. Tunaenda kwenda wapi? Tumekukujia tu. Utatuambia ukweli. Hii mimba ni yako ama sio yako? Akasema mimba ni yangu. Mimi siwezi kataa. Hii mimba ni yangu. Lakini sio lazima mkuje kupambania hapa kwangu. Kama ni yangu inabidi tu atoke hapa. Akizaa mtoto nitamkujia sasa nimupeleke mahali. Lakini mimi sitaki akae hapa tu muda mrefu. Akasema hapana, hiyo haiwezekani. Akasema haiwezekani aje? Bwana akasema mimi nimesema kama mwanaume bwana. Mimi nimeamua. Mama akashangaa sana akasema tutoke hapa, tunaenda wapi? Hiyo mambo haiwezekani. Mcheza kama angalia sana kukasirika sana. Lakini mama akasema wewe ni mwenda wazimu. Unafikiria kweli? Hatuwezi toka hapa. Wewe ndio utatoka. Akasema hapana. Hapa ni nyumbani kwangu. Mimi ndio kiongozi. Nikisema nimesema. Inabidi mtoke hapa. Nibaki na amani na bibi wangu. Lakini akamubishia sana akasema hapana. Mambo haiwezekani. Akasema haiwezekani aje? Mimi namkubali tu kwa hii mimba ni yangu. Ati kama ni yako, mpatie chochote sasa. Ama upatie nusu ya pesa yenye uko nayo yote. Akasema hapana. Mimi nipatie pesa. Mama yake akashangaa sana akasema hiyo mambo haiwezekani. Alimsongea tu akiwa kwa hasira sana akasema, Inabidi utoke hapa. Unaweza toka hapa ama utoke. Akasema hapana, mimi siwezi toka. Alianza kumuongelesha, usisahau kusubscribe. Akamwambia mimi nataka utoke hapa. Huyu mtoto nitakupatia kila kitu. Ati hapana, hawezi toka hapa. Hapo sasa nayo imekuwa hivi. Mama yake akasepa zake sasa, anakuwa amekasirika sana. Huyu akawa anacheka akasema sasa hii nini naona? Mchizi hapa tu akaona aibu sana. Akasema mtoto wangu ni nini sasa itafanyika hapa? Akasema mimi mami sijui, usiniulize. Lakini amekasirika sana hapa mchizi. Mambo amekuwa mawili sasa. Ni kuondoa huyu mwenye bibi yake ama kuondoa yule malaya yake. Walibaki wa mshangao mkubwa sana. Akiwa anamwambia mtoto wangu tutafanya nini? Bwana ni wakali. Akasema usijali mami. Najua mimi nimeolewa huku. Dunia yote mzima inajua kwamba nimeolewa huku. Sasa usijali tu, usione tu ni aibu ama ni shida nyingine. Mimi nitakusaidia kupambana tu. Mama yake akawa anamwambia, akasema asante mami, ni kama tu unanipenda sana. Atoke mtoto wangu, usijali, mimi nakupenda. Niko naye tu kwa yote utapitia. Niko na wewe begi kwa begi. Nitakusaidia tu kila kitu. Na unajua sisi watajiri sana, lakini nitafanya kilicho inawezekana, lakini yeye upate huyu mwanaume. Hapana. Mimi sitaki umupoteze. Akasema mami asante. Lakini tunaona tu ni kugumu sana kwa sababu kila siku ni vita vita. Upande mwingine tukafika hapa, jamaa amerudi kwa jamaa fulani hapa akasema sasa, ile nini kwa nyumbani kwako? Akasema ni vita vita. Mimi nimekosa tu kitu naweza fanya. Akasema we bro, unaweza tu amua kama mwanaume bwana. Umeoa tu nikakwambia ati kuoa kwa si kitu rahisi bwana. Alianza kumshauri sasa vibaya sana, akamwambia kwa si kitu rahisi bwana. Wewe ulifurahia kufanya hivyo lakini siku hizi uko ndani ya matatizo. Mbese si ungeacha? Akasema bro, nishauri vizuri bwana, usiniambie ningeacha. Ningeacha aje? Siku hizi naona niko kwenye matatizo kubwa sana. Sasa nashindwa nitimue nani nimwache nani. Akasema timua yule wameingia wa pili bwana. Ata anaingia sasa kuna mtoto wangu, ati wewe mtimue tu. Mtoto utampelekea pesa na vitu zingine hizo za kumsaidia tu kila wakati. Akikuwa si utamtoa umlete hapa nyumbani kwako. Lakini wanadada wawili hawezi kuwa kwa nyumba moja. Hiyo nayo itakuwa vita, itakusumbua akili kila wakati. Akasema fikiria mara pili bwana. Akasema hapana, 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 hapana. Mimi siwezi. Hapa kamwambia nimekosa tu kitu naweza fanya. Sasa najisikia tu ni kama niende kunywa pombe tu nilewe basi nione kama naweza pata amani. Akasema hapana, hiyo si kitu ya kupata amani. Upande mwingine sasa hapa tukaona yule rafiki yake ameenda kumwambia rafiki yake ati pole kwa vita yenye ilikuwa hapa juzi. Mimi sikukua tu, lakini nimesikia habari hapa kwa jirani jirani wanasema tu kuna vita ilikuwa hapa. Akasema ni vita kubwa sana. Inanishinda akili. Akasema sijui mambo itaisha aje. Mimi najutia tu, maisha naijutia. Inabidi tu inaharibu ndoa yangu. Kwa sababu mimi naona tu safari imezidi kuwa ndefu sana. Nirudi kwetu ndio nifurahie tu nikae huko. Nitapata mwanaume mwingine mwenye atakuwa ananipenda sana. Akasema na wewe nakupenda, lakini wewe ndio ulifanya ujinga. Wakati nilikuwa nakwambia ati ni kama tu naona kuna kitu anataka hapa nyumbani kwako. Ukasema unaamini mwanamume wako. Hatunaamini sister yako. Hiyo mambo naikumbuka. Na mahali utaenda utakuwa unafanya hapo ujinga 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 hivi. Wewe siku hizi ni kubaya. Washa macho bwana uone, uangalie mbele kuliko kuangalia mahali umetoka. Pale nyingine tukaona huyu jamaa akawa anambembeleza akasema, mimi nataka tu toka hapa kwa amani. Kwa sababu mimi naona tu hii swali linazidi kuwa mbaya sana. Mimi nitakusaidia chochote, nitakuwa na kutumia pesa, lakini mimi nataka kutoka hapa tu nipate amani. Unanisikia ama unisikia? Mfanyakazi tu alinyamanza, hataki kumjibu hata kidogo. Kamwambia hiyo mambo nayo haiwezekani. Haiwezekani vipi? Mimi nataka utoke hapa, hapa ni nyumbani kwangu, sio nyumbani kwako, si ndio? Akasema hiyo mambo haiwezekani. Nitatoka hapa nikiwa nimekupatia mtoto wako akiwa amekuwa kama miaka 5 hivi, ndio nitatoka hapa. Unanisikia? Mimi siwezi toka hapa kabla nizae huyu mtoto. Najua wanaume wa siku hizi, nikitoka hapa hautakuwa unanipigia simu, hautakuwa unaniongelesha vizuri. Chakula nitaikosa, nikose maziwa, nikose kila kitu. Nitakuwaje? Na maisha yangu naijua, sijapata kazi, mama yangu hana kazi. Sasa unaniambia niende kufanya nini? Inabidi ufukuze yule bibi yako ndio mimi nibaki hapa. Ati mimi nimfukuze bibi yangu? Bibi wangu, bibi wangu. Nimfukuze juu ya wewe? Nimfukuze mimi? Nimfukuze ili weje? Akasema nyamanza, ongea kwa sauti fupi. Inabidi atoke hapa ama wewe utoke nibaki kwa hii nyumba. Jamaa akaona kitu imekuwa ngumu, akapunguza hasira sasa na kuongea kwa upole. Akasema mimi nimekuja hapa, ilikuwa mpango. Nilikuwa nataka unipatie hiyo mimba, negawe wewe na pesa. Kama uko tayari kunipatia pesa zako, nipatie. Jamaa akasema haiwezekani, siwezi kupatia pesa zangu. Mimi nikupatie pesa zangu wewe kama nani? Wewe mjinga mbaya. Akasema okay, kama umesema mimi ni mjinga, tutaona wewe mjinga ni nani. Jamaa ameanza kupagawa, lakini mfanyakazi hapa anajua game anayocheza. Akacheka sana kwa furaha, akacheka tu. Akasema mambo yangu imefanikiwa. Sasa unaonaje? Andika kwenye comment. Upande mwingine tukafika hapa, huyu jamaa amekuja tu akiwa amekasirika sana kwa hasira na kwa amejiongelesha sema hii ni nini, hii ni nini. Amekuja tu akaamua akasema tu acha nilale nipumzike kidogo. Lakini kulala bwana, hadi usiku yote apate usingizi. Hapo bibi yake aliingia na kumuuliza kwa nini unakuja tu bila kuongea? Ukaingia ndani kitanda ukalala bila kuniongelesha hata kunisalimia. Mimi naona tu ni kama nimeshachoka hapa. Haya maisha nimeyachokea. Lakini mchizi hapa akasema okay, kama umechoka sasa nitafanya aje? Mimi nimeshindwa tu. Akanyamaza kimya.
Finya neno subscribe, share, like and comment. Sasa mwanamke wako alikuja tu na kukaa hapa. Akasema mimi nakupenda tu. Na sitaki kukupoteza. Akasema na mimi nakupenda, sitaki kukupoteza. Hii mambo tu imekuwa hivi, tunaiongelea aje? Akasema hakuna mambo ya kuongea. Mimi ni kama tu nitaamua tu nitoke hapa niende. Ndio baki na yeye. Akasema hai, sikusikia umesema nini? Tunataka kutoka hapa uende. Utaenda kwenda wapi? Hakuna mara ya kukimbilia. Kaa hapa. Akasema mimi siwezi kaa hapa niende kuwa na wewe kwa sababu wanawake wawili hawawezi kukaa kwa nyumba moja. Hapa sasa mimi nimeamua tu nitoke hapa. Lakini nilikuwa nakupenda sana. Hadi na sasa nakupenda. Sikupenda kukuacha, lakini maisha ndio imeniambia tu nifanye hivi. Kasema bibi wangu usifanye hivi. Kasema mimi nimeshaamua. Naona tu inabidi nitoke hapa ndio upate amani. Kwa sababu sitaki mama yangu na mama ya yule wakae kwa vita tu hapa kwa hii nyumba. Na mimi na wewe tuangaliane tu hivi hivi na hivi. Hapana. Nikuona tu nifikirie umetoka pale, umetoka pale na hivi na hivi. Kesho sasa itakuwa kitu kingine, wewe ama nikuue. Inabidi sasa mimi niondoke zangu. Ukae kwa nyumba yako tu kama umependa yule. Ndio atakuwa bibi yako. Mimi ukinitaka tu nikute kwangu, ndio tuongee. Akasema hapana. Mimi nataka nikuongeleshe kidogo. Niongeleshe tu kabla nitoke hapa kwa sababu masaa machache tu nitakuwa nimetoka. Jamaa akasema mimi hii kitu ilikuwa si kwa makusudi. Mimi nakuomba msamaha. Nakwambia tu nimekukosea. Hata hapo nimekubali tu. Na nimekusameh. Lakini mimi hapana, nimechoka sana kwa sababu hii nyumbani ni ya sauti, ni ya kelele, siwezi pata amani. Akamuuliza utaenda wapi? Ati nitaenda tu mimi na mama yangu. Ndio niende tu tafute maisha huko. Nikichoma mahindi akifanya nini hivi na hivi tutapata maisha tu, apate kitu anipatie ya kukula. Lakini mimi nimechoka hapa, nimechoka. Uko na pesa lakini hakuna moyo wa upendo. Akasema bibi yangu, mimi niko na moyo wa upendo. Upande mwingine tukaona sasa huyu mjamzito amelala hapa mfanya kazi. Kuna mtu amefungua mlango, hatujajua ni nani. Kumwangalia akasema unaniamsha asubuhi kwa nini? Mbona unaniamsha? Rafiki yangu sijakuamsha kwa ubaya, nataka tuongee tu. Akasema tuongee mimi na wewe, tunaongea nini? Akasema tu nimeona tu ni kama unapenda hapa sana. Nataka nikuache tu na wewe mwanaume wangu. Akasema si ungeenda mapema kwanza. Unanisumbua. Akamdharau sasa na kusinzia, akasema nisikie kwa makini. Mimi nataka nikwambie. Nataka nitoke hapa niende kama wewe hutaki kutoka. Akamwonyesha tu ni kama nataka kutoka. Hatujui kama atatoka. Itakuwaje sasa? Usisahau kufinya neno subscribe. Hapa amekasirika vibaya akasema mbona hutaki kuniongelesha? Mimi nakuongelesha tu. Nataka unijibu. Unatoka ama natoka? Ameshasema kwa yeye ndio atatoka. Sasa anaanza kumuuliza kama yeye ndio ametoka aje. Akasema hutaki kuniongelesha tu, ni kama unanidharau hapa. Wewe na mama yako. Inabidi mtoke kwa hii nyumba. Akasema sisi hatutatoka. Wewe umesema tu unataka kutoka, lakini mimi sitatoka. Nitazaa huyu mtoto akue ndio mpatie baba yake ndio nirudi kwetu. Lakini saa hii siwezi kutoka hapa. Nimekuambia mara mingi tu, usirudi hapa kuniamsha na kunipigia hodi kila wakati kila wakati eti nitoke hapa nitoke hapa. Natoka hapa sasa niende wapi? Silikuwa rafiki yangu. Unajua sina mahali ya kukimbilia, mimi siwezi toka hapa. Akamkasirikia sana akasema okay, kama umekubali hivyo sasa, wewe panga tu kenye utafanya tu na mimi ndio nitaamua hivyo. Lakini mimi na wewe begi kwa begi tutapambana tu. Mmoja atatoka hapa. Akasema okay, wacha tu mimi nitoke, wacha niende tu. Ufanye vile unataka. Lakini ujue hapa nyumbani hapa ni kwangu, si kwako. Wewe hujafanya harusi hata na bwana yangu. Unajua mimi ndio bibi yake. Aliondoka zake tu akasema wacha tu niende. Akasema toka hapa mchafu mbaya sasa. Matusi ikazidi kupanda. Kama hujafinya neno subscribe, finye saidi upate video zetu kwa haraka. Pande nyingine tukaona mwenye nyumba hapa ameshatoa kwa anaweza toka hapa nyumbani kwake, akaenda ndio apate amani. Alikuwa anafunga funga hizi masuitcase zake. Bwana yake akakuja akasema, we ni mwenda wazimu, kuna shida gani? Akasema niwache tu. Niwachilie bwana. Mimi niwache. Nimekuambia tu leo leo ndio siku yangu ya kutoka. Kamuuliza unaenda wapi? Akasema mimi sijui naenda wapi. Machozi ilianza kutokea. Jamaa akapagaa sana sasa, akakosa akili akasema hizi vitu naona ni nini? Mke wangu, kwa nini sasa umeamua kuniacha hapa kwa nyumba mimi mwenyewe? Unajua wewe ni bibi yangu. Mbona umeamua tu ukatoka hapa ukaenda? Itafanyaje? Itakuwaje kweli? Basi nisaidie tu, nataka tuongee vizuri. Movie ika imeishia hapa. Ngoja part 2.